Shika hiki kiti. Unaweza kusogeza mbele, ushike kiti. Sogea mbele. Shika hiko kiti. Baba, tumaini lako tunakuamini. Katika kiti chako cha enzi kina mamlaka. Tazama binti huyu, ninamkabidhi mikononi mwako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninayathibitisha mafuta haya yakame katikati yake, na iki alichokibeba kikawa chenye nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na tuma nguvu ikapenye katikati yake, ikamlinde na kumtunza. Sadaka yako iweke kwenye kiti hapo. Chukua haya mafuta, kimbia, nenda chooni, nenda kapake tumbo lako mwenyewe, nenda kapake kwenye kiti hapo. Shikilia hiki kiti, omba chochote, tamka lolote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaamuru mamlaka, upako wa kiti cha mamlaka ikapenye juu ya mwenyekiti kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ukasimame naye, asiondolewe katika kiti, maanake amekishikilia kiti cha mamlaka, amekishikilia kiti chenye uweza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na utukufu kamili kuongoza daima katika jina la Yesu. Na kuthibitisha kila mahali utakaposimama, ukaongoze kama uongozi wako ulivyo, kuanzia kazini, kanisani, hata nyumbani kwako, ukaongoze katika jina la Yesu. Amen. Simama juu. Keti. Sogeza vizuri, shika kiti, tamka chochote. Tamka kitu kikubwa, tamka kitu kizito, tamka kwa mamlaka, kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kila baraka zilizo katika madhabahu na kiti cha mamlaka kikapenye katikati yake, kikamfungulie maisha, kikampe maisha mapya, kikampe neema mpya, kikabadilisha historia ya maisha yake, kikabadilisha familia yake, kikabadilisha maisha yake. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuthibitisha, ninakuthibitisha uthibitisho huu ukapenye katikati yako katika jina la Yesu. Amen. Keti hapo, ketishe hapo. Msogezee kiti, msogezee kiti, msogezee kiti. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninathibitisha neno la kinabii katikati yake. Umlinde mtoto huyu, mtunze akawe mtu mkubwa. Roho za mashambulizi upande wa baba, upande wa mama, ninazikataa, bali akakue, akaishi katika imani, akawe mtu mkubwa, akawe mtu mkubwa, na hiyo ni mbegu ikamee. Hakuna maradhi wala magonjwa wala roho za mashambulizi katika jina la Yesu. Amen. Shikilia hiko kiti, tamka neno lolote hapo. Wewe ni Mungu wa faraja, wewe ni Mungu wa upendo, wewe ni Mungu mwenye neema, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Tazama mama huyu anakuja mbele zako, kuna mengi ndani ya moyo wake, kuna mengi anayowaza, kuna mengi anafikiria, lakini wewe ni Mungu jibu ya maombi. Wewe ni Mungu jibu ya maombi.
Yake, jibu maswali yake, jibu Jehova, jibu. Akaone utukufu ukimea na ukisimama katikati yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Subiri hapo. Eka sadaka yako hapo chini. Eka sadaka yako hapo chini. Chukua hii chumvi. Hifadhi. Nenda kaogee leo na kesho asubuhi. Chochote unachokiona acha Mungu afanye. Amen. Nenda. Ikamate, ikamate kwanza. Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyelala. Wewe ni Mungu usiyesinzia. Wewe ni Mungu uonaye na ujibuye kwa moto. Mtazame mjoli wako, mtumwa wako, binti huyu, mama huyu, na mkabidhi mikononi mwako. Umtetee, umpiganie, umfungulie malango ya baraka, malango ya uzima, malango ya neema yakamee na yakasimame katikati yake, na utukufu ukapate kudhihirika na nuru ikapate kuonekana daima katika jina la Yesu Kristo. Yoyote anayoomba ninayathibitisha katika madhabahu katika jina la Yesu. Amen. Pururi asia kandara baba pushia. Mungu ketie mahali pa juu, Mungu ketie mahali palipoinuka. Mungu Baba simama, Baba simama, ujibu ya ndani yake, mpe hitaji la moyo wake. Naomba hiki kitu alichokishika kikampe muujiza, kikampe muujiza, kikampe muujiza. Na achilia moto kutoka katika kiti hiki kikapenya mpaka kwenye tumbo lake katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. 1, 2, 3, pokea. Mikono yako sugua, nenda na mafuta hayo, nenda nayo, nenda ukisugua mikono yako, ukisugua mikono yako, binti yangu, ukisugua mikono yako. Ipo kwenye simu, utawahi kwenda kutuma ukitoka hapo. Maliza hapa, unaenda na Grace pale utume kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa nini umekata tamaa?
Mtoto mmoja ananisumbua,
Ana miaka mingapi anayekusumbua?
dada yake na 18 kwa 14.
Anayekusumbua na umri gani?
14.
Wa miaka 14, wa kike
Wa kike na shule kakataa.
na shule?
Akataa.
Niletee hapa, niletee hapa kanisani. Yaani mtoto huyo, yani natandika bakora mpaka serikali inajua. Miaka 14 anakataa shule, wa kike. Hataka fanyaje? Abakwe mtaani. Takawe nani? Toka ibada nimemwona pale hana amani moyoni mwake. Niletee hapa. Mimi ndio nitamnyoosha. Kataje shule? Ondoa hofu, ondoa maumivu, kwa sababu Mungu kakupa mwili mdogo na watoto wako mmefanana kama ni wadogo zako wanakusarau. Mungu akulinde, afungue watoto wako, roho zilizowatamia zikapata kuachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na aliyekataa shule, shule atarudi, atake asitake, hata kwa polisi ataenda, hata kwa bakora ataenda, hata kwa vipigo ataenda, lazima akasome. Roho yoyote iliyotumwa ndani yake ya kukataa shule ninairudisha ilipotoka katika jina la Yesu. Sema kanisa, sema fire.
Watoto wasikupe maumivu. Huyu baba maisha yake yabadilike, yakaanza kuwa huru tena, na sirudi kwenye daladala, akapate kazi ya kumwendesha mtu binafsi. Kwa mamlaka ya wewe ni Mungu unayeweza, waweza kubadilisha, badilisha historia ya baba huyu katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana. Yeke tu sadaka hapo. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Mungu akutie nguvu. Amen. Nenda. Nenda. Hiyo shika wewe. Naomba unisogezee hiki kiti. Sogezee hiki kiti. Unaitwa nani?
Shida
Frida. Unaishi na nani?
na mume wangu yupo nyumbani.
Yuko wapi mmeo? Yuko nyumbani.
Ndiyo.
Mungu akupeni.
Nataka ambadilishe mume wangu maana ni mlevi sana na kazini wamemfukuza.
Ni ule uliyesema ni mlevi.
Ndiyo.
Ambadilishe.
Ndiyo, maziwa nimekuja nayo lakini yameganda.
Umekuja nayo leo? Yameganda? Hii. Hapa mnatakiwa tuwe na friji. Yameganda, se. Naomba mkono wako. Weka sadaka yako pembeni. Sugua mkono wako. Kwa mamlaka ya kinabii, historia ya mume wake ikapata kubadilika. Historia ya mume wake ikapata kubadilika. Roho ya wevi, roho ya wevi, roho ya mateso, roho ya kufukuzwa kazi, potea katikati yake. Mikono hii ikamrudisha mumeo kazini. Kinywa hiki kikamrudisha mumeo kazini katika jina la Yesu. Amen. Naomba uketi hapo. Fungulia mafuta. Kaa. Unaitwa nani?
Evelina. Evelina Kibaha.
Unakaa Kibaha?
Ndiyo.
Mara ngapi kuja hapa?
Mara yangu ya kwanza.
Ni mara yako ya kwanza.
Ndiyo.
Umeolewa?
Ndiyo.
Mume wako yuko wapi?
Nimemwacha.
Mume wako umemwacha nyumbani.
Ndiyo. Ndiyo.
Amani ipo kabisa.
Amani ipo kabisa kabisa.
Na watoto wangapi?
Watatu.
Mungu akutendeni.
Mimi toka nimejifungua, yani akili inakuwa kama imechezewa hivi, nakuta kichwa kinauma hivi, alafu muda mwingine anapandisha kama mapepo, kwa hiyo nakuwa sielewielewi, hata kumbeba mtoto siwezi, nguvu sina mwilini. Ndio jirani yangu akaniambia twende.
Umekuja na jirani yako. Yuko wapi? Ndio jirani yako? Yule ndio mtoto wako? Yule wa kwake analialia,
Sina amani, yani kichwa kinauma, alafu muda mwingine unakuta kama madudu yamenivaa mwili unachoma choma hivi, sijielewielewi hivyo. Akaniambia twende
ujielewi elewi na kubadilisha. Moto, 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 moto! Mafuta hayo yabadilishe, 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 yabadilishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Potea! Shida sio kujifungua, shida wakati upo na mimba. Umejifungua bila operation?
kwa operation.
Operation.
Ila wote waga najifungua kwa operation.
Maana naona operation, nijua umejifungua bila operation. I said. Shida iko katikati. Mungu abadilishe historia ya maisha yako kwa